Yeah, kwanza ni miongoni mwa michezo migumu, nilisema tangu awali kwenye press conference na hata kabla ya mchezo kwamba tunacheza dhidi ya timu ngumu. Ni timu ambayo inakimbia sana, ni timu ambayo wanajitolea sana kwa ili kuweza kuwabeat. Ilibidi benchi letu la ufundi, hata training ambayo ilikuwepo ilikuwa ni maalum kuelekea kwenye mchezo wa leo. Wachezaji walipewa load ilikuwa ni kubwa sana kuhakikisha wanaweza kuhimili dakika 90. Na mnaweza mkaona plan ilikuwa sisi mechi tuimalize mapema within dakika 30, na tunamshukuru Mungu kwenye level ambayo ilikuwa mambo yakawa vile ambavyo tumetaka. Second half ikawa ni kipindi cha kuhakikisha tu sasa mechi tunaishusha tempo, alafu tunashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo tunawaachia mpira wacheze, lakini tunaziba mianya kuhakikisha wakitaka kuleta hatari kwenye final third kidogo tunakuwa tuna watu ambao wameziba. So ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji kujitolea, commitment ya hali ya juu. Ya tumeweza kufanikiwa. So haikuwa rahisi, ni miongoni mwa michezo migumu ambayo naweza nikasema kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni dhidi ya Azam, Dodoma Jiji, huwa leo kwangu ni miongoni mwa michezo ambayo imekuwa ni migumu kwa hizo sababu ambazo nimetoka kuambia.
Na motisha ambazo zimekuwa zikitolewa na mkuu wa mkoa zimekuwa zinatia chachu namna gani kwenye ushindi ambao Pamba anakuwa anaupata?
In fact sio swala la motisha. Mlezi wetu kwa maana ya Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wetu wa mkoa, na viongozi wengine wamekuwa wanapambana kwenye level yao kuhakikisha wanafanya kila kitu kinakuwa kipo sawa sawa. Kwa hiyo sio swala la motisha kwamba labda ndio inaweza ikasababisha wachezaji wajitume wajitolee kama hivi ambavyo wanafanya, lakini kila hapa mchezaji ana mshahara wake, anajua nini ambacho anakifanya. Kwa ambacho kinatokea ni kuongeza tu motivation kama ulivyotoka kuzungumza. Na kwenye maisha yetu ya kibinadamu ya kawaida hakuna mtu ambaye hapendezwi kama ataahidiwa jambo fulani kwamba ukitimiza jambo fulani utapata jambo fulani. Kwa sio kwa ubaya, in a positive way imetusaidia na tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. So tunaamini kwa namna ambavyo mlezi wetu amekuwa anajitoa na viongozi wengine kwenye klabu yetu mazuri na namna ambavyo wataendelea kujitoa kwa ajili ya hao wachezaji ambao ndo walengwa hasa, kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Mechi ya tatu Pamba wanashinda. Consistency hii imeongezwa na imani kwa asilimia fulani na dirisha dogo la usajili, namna ambavyo mmefanya maingizo ya wachezaji, inawezekana kwa asilimia kubwa sana imeboost morali ndani ya kikosi na kupata matokeo mazuri kwa kiasi gani?
Yeah, of course, asilimia ni kubwa kwa sababu kwa mfano kwenye hizi mechi tatu, mechi ya Dodoma Jiji goli limefungwa na Matthew Tegisi, mechi ya Azam bao limefungwa na Deus Kaseke, leo man of the match ni Yonta Camara.
Azam, yeah.
Hawa wachezaji wote watatu hawa contribution yao ya direct ni wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba walimu tunawapongeza kwa kuscout wachezaji bora na wakafanyia kazi kweli dirisha dogo. Yaani unapomleta mchezaji dirisha dogo alafu hachezi, anakaa nje kidogo, sio maana ya dirisha dogo. Lakini angalia wachezaji ambao wameingia, Sherif ukiacha kuumia amekuwa regular, Yonta amekuwa regular, Deus huyu anaingia na kutoka, na kina Maji Mengi anaingia, Tegis amekuwa ni regular.
Tegis pia
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba watu wa benchi la ufundi walifanya analysis vizuri na kuona nini wakifanya na aina gani ya wachezaji waje ili kila kitu kiwe sawa sawa. So wala sio jambo la siri, dirisha dogo limetusaidia na limetusaidia sio kwa sababu ya aina ya wachezaji, lakini mabenchi kwa maana ya walimu walitumia mipango yao vizuri na wakascout vizuri, ndio maana hawa wachezaji wamekuja kutusaidia.
Oze, mnakwenda kukutana na Mashujaa, Mashujaa ambao na wenyewe sio rahisi kuachia pointi 3 kwenye uwanja wao wa nyumbani, kama vile vile hivyo nyie mnavyopambana kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Unauzungumziaje mchezo huu wa Mashujaa?
Yeah, of course itakuwa miongoni mwa michezo mingine migumu. Mimi nimeenda pale Kigoma almost mara tatu. Yeah, nafikiri itakuwa mara yangu ya tatu, lakini that time nikiwa niko daraja la kwanza. Kuna mechi moja tulienda tukafungwa si 5-4, I wasn't there, lakini kuna mechi tulishinda 2-0, nilikuwa ni kama kiongozi wa msafara tukashinda, lakini pia kuna mechi tuliwahi kupoteza bao 1-0 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo tunajua aina ya mpinzani. Leo pia ana mchezo hapa baadaye, hatujui nini kitatokea. Kwa hiyo inawezekana mchezo wa leo ukaongeza tena ugumu kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Lakini mwisho wa siku sisi tunaheshimu timu zote ambazo tunaenda kucheza nazo, sio Mashujaa, sio Singida, sio Yanga Afrika, wale wote ambao wanafuata. Kwa hiyo tahadhari zote za kimbinu za kimpira tuko nazo na tunaamini tutapambana kila kitu kiende kuwa sawa sawa. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu mbalimbali, home ground advantage, matokeo ambayo amekuwa nayo kwenye siku za karibuni. Kwa lazima tuende na tahadhari ili tuende tukashindane kuhakikisha tunaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji.
kuna utofauti mkubwa sana raundi ya kwanza na ya pili. Ni eneo gani ambalo unaona kuna utofauti zaidi hasa kwenye hizi mechi ambazo mnacheza?
Commitment imeongezeka, Lakini confidence kwa wachezaji, unajua unaposhinda confidence inakuja. Kwa wachezaji pia confidence imekuwa kubwa, yani mtu haogopi kukosea, anaona nitakosea nitarekebisha. Kingine ni kujitolea kwa wachezaji pia kumekuwa kukubwa, tofauti na michezo mingine ambayo imekuwepo. So hivyo ni vitu ambavyo naamini vimetusaidia kuwa hapa ambapo tumefika mpaka hivi sasa.
Tangu ligi inaanza, miongoni mwa wachezaji ambao wananivutia sana pia mimi binafsi ni pamoja na nahodha wa Pamba Jiji Football Club Yona Amos. Clean sheet ya 8 kwenye mchezo wa leo baada ya Pamba kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Coastalunion. Unazungumziaje performance yake?
Unajua sio hata jambo la kutumia nguvu kubwa. Current ndo mchezaji ambaye ameitwa national team kutokea kwetu mara nyingi nyingi pengine kuliko mchezaji mwingine. Hii tu inakuonyesha kwamba makocha wa timu ya taifa hawajakurupuka kuwa wanafanya kile ambacho wanakifanya. Lakini ukienda kwenye takwimu, clean sheet to me kwa goalkeeper it's not an issue. Lakini hata kwenye mechi ya leo ukiangalia kazi ambayo ameifanya unaona yes, huyu mwanaume kuna kazi ambayo anaifanya. Ziko mechi nyingi sana ambazo sisi tumekuwa salama kwa sababu ya ubora na uwezo wa Yona Amos. So kwangu mimi anabaki kuwa mchezaji ambaye hana maneno, anafanya kazi yake vizuri na maisha mengine yanaendelea. Tunaamini kwa mwenendo ambao ameendelea kuwa nao, kama ataendelea hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao sio tu kwa Pamba tunajivunia, lakini kama taifa ni Mtanzania ambaye tunaamini atafikia malengo yake. Ukienda kwenye saves mpaka saizi kabla ya mchezo wa leo, nadhani ndio goalkeeper ambaye alikuwa anaongoza kwa saves. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni goalkeeper ambaye he is top, anafanya vizuri, game reading yake ni nzuri, anajua saizi ajiposition wapi, interception yake ni nzuri. So kwangu naamini ataendelea kufanya vizuri kama ataendelea kuwa na moto ambao ameendelea kuwa nao.
Ya, vilabu vingi ambavyo ni vya daraja la kati hivi sasa vinapambana kuhakikisha kwamba zinaingia katika top 4 na kupata nafasi ya uwakilishi kimataifa nje ya ubingwa. Kwa hili Pamba Jiji imekaaje?
Hatuna sababu ya kujipa pressure ambayo haiwezi ikatusaidia. Tunajipa pressure ambazo zitatusaidia ndani na nje ya kiwanja. Sasa hivi malengo yetu ni kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi nzuri. Ikitokea hiyo nafasi inapatikana kulingana na tunavyoendelea kushinda, well and good, tutaichukua, lakini kwa sasa hivi ni kuhakikisha nembo yetu tunaipigania na kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hayo ndio malengo yetu kwa sasa.
Bana, jezi za Pamba zinauliziwa sana sasa hivi. Hebu tuzungumzie kuhusiana na jezi, bei na upatikanaji wake pia.
Jezi zinapatikana hapo CCM Kirumba, kwa maana hapa ndani nje ya kiwanja, kwa dada yetu Sofia Makilagi, ziko pale. Jezi zinapatikana kwa shilingi 30,000, lakini nje ya hapo ukija kwenye akaunti yetu ya Instagram ukatu DM, unakuwa umeshajipatia jezi yako. Kwa hata uliko tunaweza tukakuletea. Kwa hiyo yes, maswali yamekuwa ni mengi, ni ukweli, lakini hapo nje dukani jezi zipo. Hata saizi mtu akitoka anaenda jezi anazikuta. Kwa hiyo dada yetu Sofia ndo ni miongoni mwa wale masupplier wa jezi zetu.
Moze, mashabiki wa Mwanza wa Pamba wamekuwa wakijitoa sana kwa timu yao ambapo inapokuwa inacheza. Je, kuna utaratibu wowote ambao nyinyi kama uongozi pamoja na team benchi mmeupanga kuelekea Kigoma mnapoenda kucheza na Mashujaa?
Ni mapema ndo kwanza mchezo wa leo umekamilika, ni proposal ambayo ninayo nitaiwasilisha. Management wakiona iko haja na kuna namna ya kufanya tutawatangazia waandishi wa habari, lakini matamanio yangu ni kama hayo yako ambayo unayasema, kutokana na vile ambavyo wanajitoa, tukapigane ile kila kitu kiende kuwa sawa sawa.